Asante sana rafiki wa KIJUMBE Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya KIJUMBE Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni KIJUMBE Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment. Habari rafiki, najua uko salama na siku yako ilikuwa poa sana. Tunapokamilisha najua usiku huu umetulia kwa ajili ya kusikiliza simulizi na mkasa wa mahusiano, mapenzi na mapito, na tunaye ndugu yetu anaitwa Zai. Jana tunasema ambao tulikuwa leo, natamani nisipoteze muda sana, niende moja kwa moja katika yale ambayo Zai anataka tuzidi kuyafahamu siku ya leo ya Alhamisi. Mimi ni ule rafiki yako naitwa KIJUMBE Brand. Asante sana ndugu yangu Eric Keiman, ambapo uko namba 1 hapo studio. Tunazidi kukufahamisha wewe ambaye unatamani kuyasikia mengi ambayo dada yetu, ndugu yetu, rafiki yetu, binti yetu Zainabu anachotueleza. Jana tulikuwa masema ambapo Zainabu alitueleza amehisi au zimeonekana dalili za ujauzito. Yaani shangazi yake amegundua ama amemuuliza ni mjamzito, na kama ni mjamzito mimba ni ya nani? Yes. Zai alizungumza ukweli, akamwambia shangazi yake kwamba mimi hata kama ni ujauzito simpendi, mimi simpendi Rajab, ninampenda Frenki. Ninampenda Frenki. Lakini shangazi akamwambia, unajua kama unampenda Frenki, Rajabu akijua una mimba ya mtu mwingine, ya mwanaume mwingine, huoni itakuwa shida, itakuwa balaa, itatokea tatizo kubwa sana. Shangazi alikuwa anazungumza. Zai anasema hakuna kitu kibaya kama kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye humpendi. Lakini unawezaje kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye humpendi? Mimi niliweza kwa sababu nina shida, lakini hata hisia zangu hazipo kwa Rajabu. Ametokea kijana aliyeziteka hisia zangu, niliyempenda. Kuna wengi wanaweza kaona mimi ni mjinga, lakini nikueleze ukweli kabisa. Hata wewe hapo ulipo unajua siri yako. Mtu unayempenda, moyo ukimpenda mtu, yani hata iwe vipi, unajua ukishampenda mtu umempenda. Mimi Zai hii imenikuta. Siku zikaendelea. Nakumbuka dalili hizi huwa hazijifichi. Dalili za mjamzito huwa zinajionyeshaga tu wakati mwingine, hasa kipindi hiki cha mwanzoni mwanzoni. Nakumbuka sana nilikuwa nimeanza kuchagua vyakula, kuna vitu vingine, yani dalili hizi. Nilianza kutengeneza mazingira. Mazingira ambayo nilianza kutengeneza ni ya kumueleza Rajabu, kwa sababu nitaishi vipi kwa kujificha. Lakini kabla ya kumweleza Rajabu, siku hii nakumbuka nilikuwa na furaha sana. Nilikuwa na furaha mno. Nakumbuka siku hii nilikuwa na furaha sana. Nikamwambia Frenki, ninatamani tuzungumze kitu. Najua utafurahi. Unajua ukimpenda mtu unakuwa unajiamini na uko tayari, upo comfortable kuzungumza naye chochote. Si nampenda naye si ananipenda.
Nakumbuka nikamwambia Frenki, siku ya leo ni siku yenye furaha sana. Sikutaka ni mweleze maneno makavu. Siku hii nilikuwa nimemnunulia Frenki zawadi. Nikataka napozungumza basi kabla kusema chochote kwanza nimpe zawadi. Yaani nina furaha tu. Unajua mtu ukiwa na furaha, yaani nasikia moyo wangu unashangweka. Yaani moyo wangu unashangwe tu. Kwa hiyo moyo wangu ulikuwa na furaha. Nakumbuka nilimletea Frenki boxer. Yaani nilimnunulia kwenye hiki wanaita hiki kidazen hiki, kwa nimemletea mpenzi wangu Frank. Yes. Nikampa zawadi hii, nikamwambia mpenzi wangu, leo nimekuletea zawadi, naomba uipokee. Wakati anauliza ni nini, basi mimi unajua tena surprise, nikamtolea nikampa. Frank alifurahi sana, alifurahi mno. Nakumbuka akanikumbatia tena, akanikumbatia kwa nguvu. Nakumbuka akanikiss, akaniambia asante, asante Zai, nakupenda mpenzi wangu. Nikamwambia nakupenda pia. Njoo, njoo, akaniita, nikakaa naye kwenye kitanda. Yaani ilikuwa ni siku moyo wangu na furaha tu. Nikamwambia Frank, kabla hatujazungumza kingine chochote, kabla hatujafanya chochote, Frank, natamani kushare furaha yangu kwako kwa sababu wewe ndio chanzo cha furaha yangu. Frank akaniambia, ni nini tena? Ni nini iko? Yaani wewe uishiwi surprise, uishiwi mambo. Una mambo wewe. Nikamwambia ndio, ni kwa sababu nakupenda. Nikaanza kumuuliza maswali, Frank, unatamani kuwa baba? Frank akaniambia, mimi ni baba. Yaani kutamani kuwa baba sasa ni kuongeza familia na nini na nini, lakini mimi ni baba. Nikamwambia baba kivipi? Kwani una mtoto? Frank akaniambia sina mtoto, lakini mimi si ni mwanaume, tayari ni baba, baba mtarajiwa. Nikamwambia vizuri, nikafurahi tena. Nikamwambia kwa hiyo kama ni baba mtarajiwa, basi na mimi ni mama mtarajiwa. Frank, mimi na mimba yako. Frank alinitazama. Nilipomwambia kitendo tu nina mimba yako, namna alivyoweka sura yake, yani hakuonyesha kabisa kufurahi. Hakufurahi. Nikamwambia Frank, nina mimba yako alafu mbona sioni ukifurahi? Sioni hata ukirizika na maelezo nayokupa. Mbona uko biza tu unashika simu? Frank alikuwa ameshika simu yake, nakumbuka siku hii. Frank akaniambia una akili timamu? Wewe si mwanamke wa mtu. Wewe si uko na mwanaume unaishi naye? Nikamwambia Frank, na wewe si ni mwanaume pia? Frank akaniambia, mimi ni mwanaume lakini si wako. Nikamwambia Frank, wewe sio mwanaume wangu. Tumefanya vingi nikiwa na wewe, sio mwanaume wangu. Frank akaniambia wewe ni mke wa mtu. Mimi ni mwanaume ambaye nipo katika kundi la urafiki kwako. Ni rafiki yako ambaye nakutoa mawazo, ukiwa na mawazo na kupunguza mawazo, lakini mwenye mamlaka na wewe, mwenye kila kitu na wewe, ni mume wako. Mimi nafanyaje? Unavyonieleza hivi mimi unataka niwe vipi? Niweje? Mimba toa. Mimba hiyo ya kutoa, hiyo mimba toa, utaleta shida na unaweza ukasitisha hata masomo yako. Nikamwambia Frenki, wewe unakuwa kunieleza maneno? Si bora tu useme mimi kama mwanamke nitacheza pati gani au nitafanya nini kuliko nitoe mimba. Frenki, mimi nakupenda, siwezi kutoa mimba. Siwezi kutoa mimba yako. Frenki akaniambia, wewe ni shauri yako. Kama hutaki kutoa mimba ni wewe. Njia niliona bora ili uwe safe, uwe salama kwenye mahusiano yako na mume wako ambaye anatimiza mambo mengi kwako ikiwepo kukusomesha, nikaona ni bora kutoa mimba. Akigundua itakuwa shida. Hiyo ndo njia sahihi. Lakini kama utakuwa na mimba utaendelea kuwa nayo sawa, lakini mimi siwezi kuwa tayari kabisa kuwa na wewe hivi hali ulionayo, kwa sababu kwa namna moja au nyingine utaniletea mimi shida. Mimi nategemewa eti familia inanitegemea.
Kama wewe umekuja kusoma unasomeshwa na mtu, mimi nasomea kijiji. Yaani mimi nasomea kijiji. Nimetumwa kusoma hapa niikomboe familia yangu kwenye umaskini. Sio haya mambo. Frenki alizungumza vitu vizito. Mimi ni binti ambaye nina mwanaume ananipa kila kitu na ndio ananisomesha katika kichuo na tuna kila kitu. Ni binti lakini pia ni mwanamke ambaye sasa tayari ninaishi na familia, yani nina mume, lakini moyo wangu wote upo kwa Frenki, sio kwa mume wangu Rajabu. Siku zikasogea, hii ilikuwa ni siku mbaya kwangu. Mimi nikaondoka. Nilipoondoka nilirudi nyumbani. Mume wangu aliniambia, mbona upo sawa leo? Yaani haupo sawa tangu umetoka asubuhi. Una nini kinakusumbua mpenzi wangu? Rajabu ni mwanaume ambaye ukiwa na kitu, ni mwanaume ambaye anatamani kujua zaidi ninapita katika hali gani. Rajabu akaniambia, Zai, haupo sawa. Huwezi kuamini, wakati nazungumza na Rajabu nilikuwa napata hasira. Yaani mbele yangu naona sura ya Frenki. Kwa nini Frenki ananijibu hivi? Nikamwambia, nikajikuta namuita Rajabu Frenki. Nikamwambia Frenki, niache. Rajabu akasema, umeniitaje? Frenki tena? Mume wangu akasogeza kiti. Akaniambia, mke wangu na nini? Nini kinakusumbua? Huyo Frenki ni nani? Yaani kutoka kwenye Rajabu mpaka Frenki? Mbona mke wangu umeenda parefu hivyo? Parefu. Bora hata ungesema hata Juma, au bora hata ungesema Musa. Yaani Rajabu mpaka Frenki. Mume wangu alishtuka. Nikamwambia hapana mume wangu. Huyu Frenki ni mwalimu wetu chuoni pale. Ni lecturer pale chuo naposoma. Kwa hiyo ndio maana nimetaja hilo jina. Ni mkali sana. Mume wangu akaniambia, ndio anakukosesha amani? Kwani anakutaka? Amekutongoza? Nikamwambia hapana. Hapana mume wangu. Ni mkorofi tu, unaona ananifuatilia fuatilia. Mume wangu akaniambia, sasa kama mwanaume anamfuatilia mwanamke, unafikiri anakufuatilia kitu gani? Si nataka anakutaka. Nikamwambia hapana mume wangu. Tuachane na hayo. Nikupikie chakula gani? Mume wangu akaniambia nipike chakula kizuri tu, mimi nitakula. Niliingia jikoni nikaanza kumpikia mume wangu chakula kitamu anachokipenda. Haya ni mazingira nayaandaa ili niweze kumweleza kile kilicho ndani yangu. Baada ya kumtengenezea chakula kizuri kitamu, nikamwambia mume wangu, naomba unisamehe. Hapa ni baada ya mume wangu kupata chakula. Lakini pia niliona haitoshi. Hata baada ya mume wangu kula chakula ili anisikize kwa makini, tulienda chumbani. Mimi nikasema lazima leo nifanye kila aina ya jitihada ili mume wangu afurahi zaidi. Hata yeye pia alishangaa. Akaniambia, mke wangu, kumbe mambo ndio yako hivi? Nikamwambia mume wangu, kwa nini? Akaniambia, leo umenipa vitu. Leo nimefurahi. Leo ni vitu juu ya vitu, yani vitu juu ya vitu, moto juu ya moto. Nimefurahi mke wangu. Rajabu alizungumza maneno. Nikamwambia ni kawaida. Rajabu akaniambia kama ni kawaida basi kwangu imeisha leo. Kwangu imekuwa vitu vipya, vitu ndani ya boksi. Rajabu akawa ananisifia, alifurahi sana. Nikamwambia mume wangu nisamee. Kaniambia kwani umefanya nini mke wangu mpaka nikusamee? Ukweli ni kwamba mume wangu mimi ni kweli nilitoa ile mimba kama ulivyosema, ni kweli. Lakini sasa nimeshakuwa mtu mzima. Unajua ukiwa binti unashauriana na marafiki na nini na nini. Nikajikuta nimefanya jambo ambalo hata sikuwa na amani nalo. Lakini mume wangu, Mungu si athumani. Mungu ni mkubwa. Mungu amenikumbuka tena.
Mume wangu akaniambia, unataka kuniambiaje? Mume wangu Rajabu, mume wangu kipenzi, mimi na mimba, na mimba yako, na mimba yako mume wangu. Rajabu alifurahi, alifurahi sana. Akasema, mke wangu sasa ndo umekuwa. Nafikiri kwa sababu ulienda kwa shangazi atakuwa amekushauri. Sasa umekuwa. Sasa ndo umekuwa mama sasa. Hivyo ndivyo ambavyo wanawake wenzako wanaishi. Sio tu kukurupuka mke wangu kutoa mimba, utaitwa mama lini? Mbona kila kitu tunacho? Sasa hivi umekuwa mke wangu. Ndivyo inavyotakiwa. Mume wangu alifurahi sana. Rajabu alifurahi sana. Lakini asikwambie mtu jamani, sura ni katili. Siku zote sura inaweza kudanganya moyo kabisa jamani. Nilivyoigiza hapa, nilivyojichekesha, nilivyompa mizungu yote, siku hii Rajabu nilimchanganya akili mpaka kadata. Yaani akaniambia, mke wangu nimefurahi, lakini asijue ukweli kuwa mimba yenyewe sio yake. Mimba ni ya Frenki. Siku zote mama ndo anajua ni nani baba wa mtoto. Mimi Frenki bado kuna kidonda kwenye moyo wangu. Kwa nini akatae? Kwa nini hakufurahi? Kwa nini anataka nitoe mimba? Vita yangu na Frenki kuhusu kutoa mimba ilizidi kupamba moto. Hata nikamwambia, ikafika kipindi nikamwambia Frenki, naomba uniache, kwa sababu hata mume wangu ameshakubali kuwa yeye ndo baba wa mtoto, atakulelea mtoto wako. Si ndo vijana wa sasa hivi wa mjini mlivyo? Mimi nimekueleza ukweli, lengo langu ni ukweli tu ukubali, lakini hutaki. Hutaki, unaniambia hujui chochote, nitoe mimba. Frenki akaniambia, ukitaka tuendelee kwenye mahusiano, ukitaka tuendelee na mapenzi, toa mimba. Hata kama baba mwenzangu, mume mwenzangu Rajabu atalea mimba na atazaa mtoto, atakuwa ni mtoto wake. Mimi sitaki, nataka utoe mimba. Frenki akaniambia, kuliko niwe karibu na wewe, ni bora penzi letu liishie hapa. Vita ikawa kubwa. Mimi na Frenki tukawa hatuonani tena mara kwa mara. Yaani kuonana kwa maana ya kukutana faragha, ile ya kunimisi, nimemisi, lakini mimi ndo namisi sana. Lakini yeye tena hana time na mimi, yuko busy na wanawake wengine. Naona, nasikia na kushuhudia pia. Nakumbuka siku moja nikamwambia Rajab, nikamwambia Frenki, kwa nini unanifanyia hivi? Au kwa sababu nimekupenda? Frenki akaniambia, umbali niliotengeneza na wewe ni umbali wenye kukuweka wewe salama. Sikuwazii mema hata siku moja. Wala usijaribu tuwe karibu na usiforce tuendelee kuwa karibu. Mimi sitaki. Nikamwambia, kwa nini Frenki? Si nilikwambia mimi sitaki? Si nilikwambia utoe mimba utaki? Mimi sitaki kuwa karibu na wewe. Nikamwambia Frenki, kwa hiyo nikitoa mimba tutakuwa pamoja? Frenki akasema ndio. Na mimi sitaki kuwa karibu na wewe kwa sababu ukiendelea kunilazimisha niwe karibu na wewe nitakuwekea sumu. Nikashtuka. Nikamwambia nitakuwekea sumu. Utajikuta nimekulisha kitu, nimekunywesha kitu kitakachotoa hicho kiumbe chako huko tumboni. Na ndio mpango wangu. Sitaki kukaa karibu na wewe. Maneno makali aliyozungumza Frank. Lakini Frank ndo mwenye huu mzigo. Lakini nifanyeje? Nilizidi kuendelea na masomo, lakini pia nilikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Taratibu mume wangu alianza kuhisi kitu. Mume wangu Rajabu alikuwa ananiona sina furaha. Kwa nini huna raha? Kwa nini ni mtu wa kubadilika badilika? Leo hivi kesho hivi, leo hivi kesho hivi. Uko sawa kweli? Mimi nikamwambia Rajabu, niko sawa, nafikiri ni kwa sababu ya hii hali. Hali hii inachangia. Mimba ilizidi kukua.
Siku zikazidi kusogea. Nakumbuka rafiki yangu kipenzi, rafiki yangu Penina, nilimshirikisha hili jambo pia. Penina akaniambia, kati ya watu ambao unapaswa kuwapotezea ni Frank. Nikamwambia Penina, mimi ninampotezeaje kati ni mtu nayempenda? Rafiki yangu Penina akaniambia, nikwambie kitu. Basi mimi na ushauri, kama unaona inakuwa ni ngumu, kwa nini usifanye mpango wowote wa kutoa hiyo mimba? Nikamwambia nitoe mimba na mume wangu nishamwambia Penina, mume wangu anajua mimi ni mjamzito eti, na nimemwambia mimba ni ya kwake. Rafiki yangu akaniambia, unafanya vitu vya hatari Zai, unafanya vitu vya hatari sana, na mtoto akizaliwa asipofanana na Rajabu. Mimi nikaangalia chini. Akaniambia lakini sawa, kwa sababu hata hivyo lengo lako endelee kupata ufadhili wa masomo, endelee kusoma, sio katibu wa mambo hapa, huduma ikasitishwa. Haya maneno alinieleza Penina ambaye ni rafiki yangu. Siku zikasogea, mimi pamoja na rafiki yangu Penina tukazidi kushauriana vingi tu, vingi tukazidi kushauriana. Nakumbuka siku moja mimi nilikuwa najisikia vibaya, kumbe siku zimesogea. Hapa mimba yangu imefikisha miezi 9 sasa, ndio nipo kwenye wiki za kukaribia kujifungua sasa. Siku hazikupita kweli, sikia dalili za uchungu, na kama taratibu zile za kitabibu zinavyojulikana, kipindi hiki lazima utajifungua. Nikafika nyakati Mungu akanijalia nikajifungua salama. Nikajifungua mtoto wa kiume. Mume wangu Rajabu alifurahi sana, alifurahi mno. Na wageni wangu wa awali wa kwanza kuja hospitalini baada ya mimi kujifungua ni mume wangu Rajabu na rafiki yangu Penina na shangazi na marafiki zangu wengine. Walifurahi sana, walifurahi sana. Na baada ya hapo taratibu zikafanyika, nikaruhusiwa. Wakati natoka, nataka niingie kwenye, yani tunatoka odini, tayari Rajabu alikuwa ametangulia, akasema ngoja nikasogeze gari. Rajabu alivyotoka kwenda kusogeza gari, ndo na nimebebewa mtoto, ndo tunatembea taratibu, tunatoka odini. Nakumbuka siku hii nilishtuka, niliogopa. Uso kwa uso nikakutana na Frank. Frank ndo anakuja. Sijui na nikampa taarifa nimejifungua, sijui. Frank akaniambia, nataka nimshike mtoto wangu, naomba nimbebe mtoto wangu. Nikamwambia Frank, nyamaza, mume wangu yupo hapo, kaenda kugeuza gari. Nakumbuka shangazi yangu akanitazama, rafiki yangu Penina akanitazama, akamshika mkono Frank, akamwambia Frank, naomba usivunje ndoa ya watu, nakuomba Frank, mambo yote tutamalizana huko chuo, tutazungumza huko chuo, naomba muachie Zai, muachie Zai, mpe mtoto, leta huyo mtoto, leta. Penina akamnyang'anya mtoto Frank. Frank akasema, lakini huyu ni mtoto wangu. Mlifikiri mtafanya siri? Mnafikiri sijaambiwa? Hata wengine walivyokuja huku nafikiri hawajanitumia message. Waliniambia limekuja bonge moja la dume, tena limefanana nalo. Mpo, mimi ndio mwenye mtoto, mtoto ni wa kwangu, mimi naondoka. Wakati anatoka hapo pakapishana na Rajabu. Rajabu hakujua chochote, lakini Frank anamjua Rajabu. Lakini Rajabu hajui alipishana naye ni mume mwenzake. Ilikuwa ni tafran. Shangazi alinionea huruma sana. Shangazi anajua ukweli wote. Alinionea huruma sana. Baada ya kufika pale, Rajabu akamchukua mtoto kutoka kwa Penina.
Rajabu akawa anambusu mtoto tu. Anambusu, yuko busy na mtoto jamani, yuko busy mpaka kwenye gari. Baada ya kufika kwenye gari basi Penina akampakata mtoto, mimi na shangazi tukaingia kwenye gari. Frank alikuwa ameondoka na wale marafiki zetu wengine. Na mume wangu Rajabu akaingia kwenye gari, kawasha gari, tukaondoka kuelekea nyumbani. Lakini siku nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya kweli. Nikasema nitafanyaje? Mbona hii imeshakuwa tabu? Imeshakuwa tabu. Haya, inatueleza ndugu yetu anaitwa Zainabu. Asante kwa wewe ambaye umepata nafasi ya kumuona Zainabu. Yupo hapa kwenye mtandao wa Instagram. Ngoja nikufungulie nikwambie kwa namna ambavyo wewe ulipata nafasi ya kumuona Zainabu. Yes. Asante sana kwa ambaye umepata nafasi ya kumuona Zainabu. Zainabu amevaa blausi nyeupe, lakini pia amevaa sketi nyeusi, na kwenye kidole chake ana pete na ana nywele nyingi. Huyo ndo Zainabu ambaye utamuona hapo kama hujamuona. Na hiyo ambayo umepata nafasi ya kumuona, hiyo ndo picha ya kwanza ambayo Zai ametupa tukaiweka pale Instagram. Ni rahisi tu, unaweza ukanifollow pale Instagram, natumia jina la Kijumbe Brand. Utakaponifollow hapo utakutana na huyo mrembo. Ni mrembo kweli. Na picha hii ambayo ameiweka hapa, anasema ni picha ambayo ndo alikuwa ametoka kwenye uzazi. Ni mrembo kweli kweli. Yes, ndo picha ya kwanza kupiga akiwa amerudi chuo kutoka kwenye uzazi, na ndo picha ambayo ameiweka hapa. Kwa unaweza ukaitazama na hapo chini ukatoa maoni yako baada ya kumuona Zainabu. Mimi naomba tukutane siku ya Jumapili tuweze kupata mwendelezo na kukamilisha simulizi na mapito ya Zainabu. Siku ya Jumapili nitasoma komenti, nitachezesha draw ya zile komenti, na alafu top 5 ya wale ya komenti tutamtangaza katika wale watano bora waliotoa comment, nitawatangaza hapa na nikusoma maoni yao pia live kabisa. Kuendelea kucheza draw hii kwa kutoa maoni yako, na maoni yako yalenge kumshauri zaidi Zainabu. Unamshauri nini katika hali alionayo? Kwa sababu huu ni mkasa wa kweli na Zainabu ni kweli aliyoyapitia na anakusikia wewe ambaye utakuwa tayari kumshauri. Namba ya WhatsApp ni 0672 63 12 83. Tuma ujumbe wa sauti, komenti yako ya kumshauri Zainabu, alafu unaweza ukaibuka katika wale watano top 5 bora ambao sauti zenu zitasikika siku ya Jumapili tunapokamilisha simulizi ya Zainabu. Tutaplay, kwa hiyo utajisikia vizuri kujisikia pia. Kwa hiyo toa maoni upendavyo, uwezavyo zaidi, lakini pia kupitia namba ya WhatsApp ya 0672 63 12 83 utatoa hapo, utatuma sauti yenye dakika hata moja tu, neno la kumshauri, naitwa fulani. Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episode zote tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.